Yes, once again, ujumbe wetu leo ni amazing sana. Yaani ni mzuri kupita kawaida. Ila unahitaji utulivu wa roho yako. Ujumbe huu una kichwa kinasema tumemshinda shetani. Na kwanza kabisa, na tunaposoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14b, Yohana anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Wote tunajua yule mwovu ndio shetani. Tangu mwanzo maandiko yanasema yeye ni mwovu. Lakini cha ajabu maandiko yanasema tumemshinda shetani. Sio tutamshinda kesho, bali tumemshinda, imetendeka tayari. Oh, haleluya. Kuna mtu anajiuliza, Brother Mussa, itakuwaje useme nimemshinda shetani wakati bado mimi ni mzinzi, bado natoa rushwa, bado natembea na mume au na mke wa mtu, bado mimi ni mwongo, bado. Sasa unawezaje kusema nimemshinda shetani wakati nimetoa mimba juzi juzi tu hapo, lakini ninaimba praise team bado hivyo najificha ficha. Ni mchungaji lakini natapeli watu. Kivipi unaweza kusema nikiri kwamba nimemshinda shetani wakati bado nasumbuliwa na vitabia kama hivyo? Au pengine bado wachawi wanakusumbua, ndoto mbaya. Sikiliza, nilishawahi kusema kwamba mtoto wa mfalme akiishi kama chokora, akaishi na machokora, atakula kama chokora na ataugua kama machokora, magonjwa mengi, typhoid, upele, malaria, kuhara, vitu kama hivyo. Lakini akirudi kwenye kasri la kifalme, hayo yote anakuwa ameyashinda. Yohana anasema vijana mna nguvu. Pili anasema na neno la Mungu linakaa ndani yenu. Na ndipo anamalizia kwamba amemshinda shetani. Kwa hiyo kwanza tambua umepewa mamlaka na nguvu za kumshinda shetani. Mamlaka hayo yanafanya kazi kwa mujibu wa neno la Mungu lililopo ndani yako. Kwa hiyo kiwango chako cha neno ndio kinaamua kiwango chako cha ushindi. Vyote hivyo vinavyokusumbua, maisha ya dhambi na vinginevyo, ni kwa sababu hakuna neno la Mungu ndani yako. Lakini kwa wale ambao wameshafikia level ya ujana wa neno la Mungu, unakuwa umemshinda shetani. Kwa hiyo Yohana anawaandikia mashujaa wa imani wajue mamlaka walionayo, wajue neno hili kwamba wanalo, wasiogope kelele za yule mwovu. Nami leo ninakufariji wewe kuwa mateso ya mwovu unayoyaona ni kwa vile hujaamua kutumia mamlaka yako ya kumfukuza shetani. Neno, unaporuhusu neno likae ndani yako, maanake umeruhusu ushindi wa kumshinda shetani. Kwa hiyo huna sababu ya kumwogopa shetani. Tumepewa kuushinda ulimwengu, tumepewa kumshinda yule mwovu. Ni hivyo tu kwa leo, mimi sina jipya. Mungu akubariki sana.